Shukuru kila mmoja wenu ambaye amekuja hapa, ndio tuwe na siku njema ya kuombea biashara zetu, tuwe na siku njema ya kumuita Bwana, Bwana Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu, tumwambie kwamba tunataka kubarikiwa. Na tumekuja hapa pamoja baada ya mipango ya siku nyingi, na ninashukuru Bwana kwa kila mmoja wenu amefika hapa, mdogo na mkubwa. Gavana wetu Bwana Sakaja, Mungu akubariki kwa kukubali kukuja maombi. Ndindi Nyoro, asante sana kwa kuwa hapa mheshimiwa, Mungu akubariki. Na ukisikia hizo kelele ni kusema unapendwa. Unajua hata wakati wa Daudi kelele ndio zilisema na hii mtu anapendwa. Na pamoja na waheshimiwa wale wote tuko nao, MCAs wote, na kila mtu usikie umetambulika, umekuja kwa maombi. Na tunataka kwa dakika hizo zingine chache niwasomee neno la Bwana, niwaambie kwa nini tumekuja hapa, kwa nini hatukuenda kanisani, kwa nini tulikusanya watu wengi namna hii. Gavana naye akakubali tufunge Nairobi Street kama 4, 5, na watu wakaweza kujaa kila mahali. Kuwa na viongozi wanapenda Mungu ni baraka kubwa. Tumewahi kuongozwa na viongozi ambaye wanakuja mkutano kama huna mshahara, na tulikuwa na tukaona na tukasikia. Kwa hivyo wakati tunapata viongozi wanakuja na Biblia kwa mkutano ni kama miujiza, ni kama ndoto jameni. Tuwapigia viongozi wetu makofi, asante. Na bila kusahau ya kwamba hii yote imewezekana kwa sababu ya kiongozi wa nchi hii, rais ambaye alionyesha watu kutoka zamani ya kwamba yeye ni mhubiri, na hata akasema akiritaya atanijoin tuweze kuhubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Rais William Ruto pamoja na Mama Rachel ambaye tumesaidiana na yeye sana kwa kazi ya Mungu mpaka tukaweza kuleta Benny Hinn hapa nchini Kenya. Na kuna neno moja Bwana Sakaja tuliambiwa na Benny Hinn ya kwamba kuna watu wanafikiria Biblia si ya kweli, na shetani mwenyewe ambaye anatambulika na dini zote za dunia mzima, hata anatambulika na mganga wa kienyeji shetani, yeye mwenyewe alisema imeandikwa mara ngapi? Kuthibitisha anasomanga Biblia in his private time. Wakati hakuji kukuingia ukunywe chang'aa na bangi na vitu vingine, anafanya Bible study. Maana alipokutana na Yesu mwenyewe alimwambia imeandikwa. Kwani alijuaje imeandikwa? Alisoma mzee, aliketi mahali akastadi na akaona imeandikwa, akakuja kuambia Yesu. Sasa kama shetani mwenyewe amekubali Biblia ni ya kweli, wewe tachishi zako zinatoka wapi? Kama adui yule mkubwa ametusumbua, hata tumekuja hapa kwa sababu yake. Please, si mtu mwingine ametuleta. Hatujakuja hapa kwa sababu ya gavana. Ni shetani amesumbua watu. Tunafanya biashara hapa miaka nyingi, tunafanya biashara hapa miaka nyingi, miaka nyingi, alafu tunaenda retire, tunaenda kulima shamba mpaka na huwezi kulima, umezeeka, inaitwa poor finishing. Na sasa tumekuja hapa kusema hakuna mwana biashara mwingine atamaliza vibaya, atamaliza na umaskini. Hii poor finishing inafanya tuchekelewe sana kijiji. Umekaa Nairobi mpaka watoto wako wanaongea Kisungu, alafu unaenda kuomba mboga mpaka watu wanashindwa, na hii Nairobi haikukusaidia. So hiyo ndio mambo ambayo tutakuwa naye. Ondoeni gavana kidogo kwa jua ndio asichomeke sana. Hao vijana wakishomeka hawana problem, lakini wazee wasishomeke. Nimeambiwa kabla sijaanza kuhubiri MP wa Starehe Bwana Amos Muriu yuko hapa pamoja na sisi. Mungu akubariki. Tuko nyumbani hapa Starehe. Asante sana. Sasa ningependa kuwaeleza kwa nini watu kama hawa wanakutana hapa siku ya leo. Kwanza ningependa kuwasomea maneno mawili matatu, na kabla sijasoma Biblia ambayo tumethibitisha ni ya kweli, maana hata shetani alikuta. Ningependa kueleza ya kwamba nilikutana na watu hawa viongozi wa business community wakiongozwa na chairman wao Bwana Wambia na pamoja na members wote, Na wakanieleza vile wanaona biashara zikienda, matatizo yale wako naye, na tukaona hiyo matatizo haiwezi kutatuliwa na mwanadamu, inaweza kutatuliwa na Mungu wa mbinguni. Na in fact wameniandikia kikaratasi hapa ambaye hii kinaonyesha hakuna mtu anaweza kutatua matatizo kama haya, na moja yake ni hiyo nimetaja ya poor finishing. Nyingine nilikuwa na madeni ambayo haina mwisho, na mnakumbuka kuna madam alikuwa na deni nyingi, akaita mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi wa Mungu, niko na madeni mengi na wanataka kuuza kila kitu. Na Biblia inasema wakati Elisha alimuombea, deni zake zote zilikwisha. Ile kabiashara kadogo alikuwa naye kakamultiply mpaka watu wakapanga laini kununua mafuta kwake na kununua unga kwake na kununua vitu kwake. Jerrycan zikajaa za tauni mzima mpaka tauni mzima ikasema hakuna jerrycan nyingine. Na ni mtumishi aliomba nikiwa na imani, Elisha alienda. Sasa Elisha ni sisi. Kwa hivyo tutaomba hizo biashara zenu zimultiply maradufu 100 kwa 100. Na sasa mfanye biashara hapa area hii, akipata pesa nyingi, akifaulu, watu wote wanasema sasa niko na example mzuri ya kuangalia, anakufa. Premature death. Lazima hiyo tuicancel leo katika jina la Yesu. Na gavana wetu, niko na kichupa cha mafuta hapa. Utanikubalia kumwaga mafuta kwa hii lami bila kushikwa na hii vijana ya Kanjuru ambayo inaweza chukua mtu hapa. Nimwage hiyo kichupa yote, ndio nguvu zote za giza zinafanya kazi area hii ziondoke kuanzia leo na zisirudi tena. Na hiyo ibada nitaifanya hapa na nimekubaliwa na Bwana kufanya ibada kama hizo. Na kwa hivyo mambo ya kuona ya kwamba mtu akifanikiwa ndiye anakufa. Unajua Nairobi tunakuja bila kusema. Alafu vile nguvu ziko huko zinahakikisha umerudi bila kusema. Tunataka ukiondoka hapa unafanyiwa party. Watu wanakuambia we will miss you. Lakini sio tunakukosa hapa siku tatu siku nne, tunauliza na fulani yako wapi? Alienda kulima mboga. Hii mambo lazima tumalize katika jina la Yesu. We came here to succeed, we did not come here to fail.